Dalaz, mi nimeona picha zako, nimeona video zako na nimetokea kuzipenda sana. Nataka unipigie picha moja safi na usinibwage. Safi moja safi kali, yani sana sijui ya kufunga mwaka ama vipi.
Nti, mimi nataka nikutoe hofu kabisa. Nataka nikutoe shaka juu ya picha za leo. Yaani hizi za leo ni zaidi ya zile ambazo umeziona. Hakuna vile kila siku tunabakia tu pale pale. Tuna upgrade yani, unaona? Tuna upgrade. So hii picha ambayo nitakupigia hapa ama hizi picha ambazo nitakupigia hapa, hizi lazima zinaenda viral. Hii ni lazima. Ehe. Wewe mapozi upo nayo, lakini nataka angalia, chukua hii mwanzo. Chukua hii. Nataka nikupe style ambazo hizo style kila mmoja atauliza. Mapozi mengine ya kidada, mapozi mengine yani mapozi ya kufaa in short, unaona? So la kwanza, kwa vile mwanzo hapo kuna kidonda hapa, wao tunakitaga kidonda hiki.
Ah, nangoja.
Kwa vile una kidonda hapa, nataka waone kuwa una kidonda.
Au sio?
So utawapigia hivi. Unaona? Mikono yote miwili. Hapo fresh hapo.
Nakupata.
Hilo liko sawa.
Wazi.
Sasa nataka ujipange sasa.
Kwa mkoba wangu pia naweka kando.
Kwani huu mkoba mwanzo wa nini huu mkoba?
Ili kifuko siwezi weka chini baba. Hii ni biashara. Hapa ninabeba biashara mamilioni.
Usiniambie kuwa pesa ambayo nitakupiga picha hapa itatokana na huu mfuko.
Yatoka humu humu.
Kwa hiyo humu ndani mna nini?
Wataka kuvijua au wataka kuviona? Maana kama nikuvijua nitakwambia kwa majina.
Nataka kuviona pia.
Ha. Okay, sawa. Tatizo hilo. Cheki.
Hili ni helmet hili.
Hii helmet ya wapi? Kichwa cha nani ambacho kinakaa shape swali. Dalaz ukuange serious.
Basi ndio nini?
Hii inaitwa gel machine. Hii ndo ya kukaushia gel ambayo tunapaka kwa kucha. Okay?
Yeah.
Kwa sababu zile cutex ambazo watu walikuwa wanapaka kitambo kwa hizo zinaweza kaushwa tu na upepo, lakini hizi gel huwa zinakaushwa na mashine. Gel huwa ikauki kama hakuna stima.
Alafu kina shape kama ya gari. Woo!
Wewe ona gari tu, mimi bora nishakueleza. Hivi hapa vifaa vipo zaidi bwana.
Aha.
Hii kazi tunaifanya.
Eh, eh. Mbona kabeba silaha wewe dada, utanitishia wewe. Mbona una silaha hivi?
Hizi ni silaha za kazi. Hata si askari hutembea na bunduki lake. Ushasikia siku moja watu wanalalamika.
Kazi ipo. Ehe.
Kazi ipo eh.
Humo ndani namo.
Hizi hapa ndo zenyewe. Sasa mrembo anakuja, unaletea mrembo wako eh.
Ah.
Anachagua ile ambayo yuataka. Mimi kazi yangu kama vipi?
Ah.
Namfanyia makazi. Check maneno, hii ni scrubber.
Ni scrubber.
Wewe kwanza atakuscrub hiyo miguu ninavyokuona wewe. Check vitu. Sabuni ndo hiyo. Wewe pesa lini kuoga na sabuni kama hii? Sasa ukija pedicure mimi nakuosha na sabuni kama hii.
Alafu sasa ningependa kuuliza, pengine uko na duka ama uko na sehemu maalum ama tunakupata vipi watu wengine kama kina sisi?
Kwa sasa hii sina sehemu maalum, lakini ukinihitaji pale Lukore nitapatikana. Kiribe pia napatikana, maanake ndo maeneo yangu ya kazi.
Ah.
In case uniite labda kwako, but just within Mkongani or even Shimba. Naweza nikaja, lakini ujue transport itakuwa juu yako.
Basi sawa, haina shida, kwa vile sasa nimejua ndani ya mfuko kuna nini. Wewe paki vitu vyako, nikupiga picha na mkoba wako. Wewe ni mwanabiashara na itabidi basi nikutafutie watoto wazuri.
Nitafutie.
Mshangazi, ati mjomba, shangazi, dada, anti, marafiki, maclassmate wala kike kike, wote nakuletea mimi, hata wanaume.
Hata wanaume. Kumbuka kuna scrub.
Hii scrubber unaweza ukasugua mwili mzima pia. Eh?
Ndiyo, mtu anaweza kusugulia mwili mzima. Maanake yenyewe imeandikwa spa body scrub, but in the meantime mimi sifanyia mwili mzima, nafanya tu ya miguu peke yake.
Ah, ni ya miguu.
In the meantime mimi hapo ndipo nafikia kufikia sasa hivi.
Mm. Mm. Basi sawa, haina shida dadangu, mimi nimekuelewa. Cha msingi zaidi watakutafuta.
Ya, watanitafuta
Eh?
ya kwa 0714 7330 02.
Sasa mimi naona itapendeza zaidi kama hivi vitu vyako hata usiviweke ndani ya mfuko, wewe viweke karibu tu, vishikililie, vipangilie hapa mbele ili wajue hapa kuna kigari chako cha kukausha kucha. Ah.
Gari chenyewe.
Sasa hapo bas, hizo ziko sawa, hizo zimevuka.
Lala, picha zako ni chache.
Ah, ah.
Sasa utafanya comparison vipi?
Angalia kitu, angalia kitu. Naona kitu kiko sawa, kitu kiko sawa.
Ah, Dalaz.
Lakini natumai ni kazi safi.
Jamani, watu wangu, they call me Director Dalaz 254 na hadi wananiita kioo cha jamii. Hapa niko na dada. Dada huyu nadhani amejieleza vya kutosha. Kwa maelezo zaidi namba ametoa, na endapo utampigia utamkosa, piga kwa namba hii 0794280564, 0799910541. Hiyo ni ya Director Dalaz 254 na hadi wananiita kioo cha jamii. Warembo we, siri ni urembo, hauwezi itwa mrembo kama hauna urembo.